Asilimia kubwa ya Watanzania wameguswa na mienendo ya sasa hivi ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa posti mbalimbali ambazo anaposti Mama Dangote kwa Instagram, kuna kitu ambacho najua umegundua kuanzia mwezi wa tatu, mwezi wa nne huu, kuna vitu ambavyo Mama Diamond Platnumz anavifanya na vitu hivi alikuwa havifanyi siku za mwanzoni. Bana, sasa hivi ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Mama Dangote unakutana na hizi hapa video ambazo zinamuonesha akiwa baharini anafanya mazoezi, anakimbia huku na kule, anaruka sarakasi na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania wameguswa na wanasema hili ni jambo la kawaida au kuna kitu ambacho kinamsumbua mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa watu wengi wanahisi labda pengine Mama Diamond Platnumz atakuwa na mawazo kwa sababu sasa hivi ni kama yuko mbali sana na Uncle Shamte. Sasa hilo pengine linamletea mawazo sana, na hilo ndio limepelekea Mama Diamond Platnumz aweze kufanya mazoezi huku na kule ili tu kuepusha msongo wa mawazo. Lakini pia kuna wengine wanasema hapana, kuna kipindi ambacho Mama Diamond Platnumz alikuwa anaumwa sana na inasemekana kwamba ni kama alikuwa anaelekea kupooza. Hiyo ilikuwa ni miaka ya 2011 12 pale, na msanii Diamond Platnumz akampeleka Mama Diamond Platnumz India kule akatibiwa na vitu kama hivyo. Sasa pengine ile hali inaenda kujirudia, sijajua. Na watu wengi wanasema pengine sasa hivi Mama Diamond Platnumz anaona kama anaumwa na ndio maana ameamua kukazana kufanya mazoezi kama vile ambavyo anafanya kwa Instagram. Lakini asilimia kubwa ya watu wengi wanasema ni jambo jema, ni jambo jema sana kuona kwamba mtu mzima na anaamua sasa hivi kufanya mazoezi mara kwa mara. Ni jambo ambalo ni zuri tu na sio la kutishia sana. Bana, hapo chini hebu niambie unahisi nini hasa ambacho kimepelekea Mama Diamond Platnumz sasa hivi ghafla kabisa aanze kufanya mazoezi ya hapa na pale huko baharini. Watu wengi wanasema ni kama amezidisha sana sasa hivi. Bana, tukutane hapo chini mtangazaji. Naitwa Hansi David HD na hii ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali.